Shika Kinyamwezi kabisa, washikaji zangu, tuko live YouTube ya EastAfricaRadio sasa hivi. Sogea sogea zako hapo, endelea kuenjoy burudani kabambe kabisa unazopata kupitia EastAfricaRadio.
Yes sir.
Na waambie washikaji zako pia ambao wana kisimbuzi cha Azam TV kwamba Simba Sports Club leo wanacheza
Yeah. Yeah.
KMC pale.
Kina happen kabisa pale. So make sure kwamba kama hujalipia basi lipia zako mapema ili kuepusha usumbufu. Unaona mvua zenyewe hizi zinavyobonda bonda hivyo, ukiwa na kile cha antena Mnyamwezi, yani wewe ukiwa maskani kwako, yani unahisi kama upo uwanjani vile, kwa sababu hakuna chochote kitachosababisha eti ushinde kuangalia hiyo game ukiwa na kisimbuzi cha Azam TV. Tena cha antena hakisumbuliwi na mvua, upepo, kimbunga Hidaya, kimbunga Joyce,
Si ndio?
Wala jua.
kimbunga Mwajuma, wote kushnei babuji.
Mbona ya kike tu. Kimbunga Richi, kimbunga Maudi,
Hakuna kimbunga licha kipo.
Vimbunga vingi huwa vinakuja vya kike.
kimbunga Kiwa.
Vimbunga vimbunga vyote vinavyosababishaga madhara makubwa katika taifa ni vya kike, na ndio maana wanawake mnasumbua taifa.
Ni vya kike. Ni vya kike. Mfano.
Katrina.
Kuna kimbunga kinaitwa Katrina eh?
Sasa je?
Kuna kimbunga kinaitwa Amina.
Swau. Umeenda mbali.
Angela. Yeah.
Kimbunga Angela.
Kimbunga Katarina. Yaani angalia majina yenu yalivyo.
Hiyo Katrina sasa.
Kimbunga Katarina, yani ili mradi tu yani tukose raha.
Kimbunga Lucy.
Hicho Lucy kinaonekana kipolepole hiko. Vile vyenye madhara hata majina yake tunaona yanavyo sound.
Ah. Katalina.
Kimbunga Katarina, unaona kabisa Katarina njoo mvua usije. Yaani kimbunga fulani. Kuna kile ambacho kinabeba kinasombaga mabati kile. Kwanza kinaanzaga na mbwembwe, kinazunguka katikati, kile kinaweza kabeba hadi pikipiki kile.
Ule ni upepo. Ule ni upepo wa kisulisuli.
Kile kimbunga hatari.
Oya, sasa ukiona Azam TV vimbuka vyote hivyo tupa kule, una enjoy tu maisha.
Cha antena kinang'ang'ania, kinasimama hivi, kinasimama kidete.
Hatari bana. Unajua wakati tunaanza off hapa ulipiga link ya Angela eh?
Angelina.
Yeah. Angelina Samson almaarufu kama Angela. Moja kati ya vipaji ambavyo ni bora sana pia kuwahi kutokea au vipo mpaka sasa hivi, japokuwa ametoa msimamo wake kusema kwamba anaelekea
Hivi ukisema kuwahi kutokea unamaanisha nini?
siafanye tena kwenye upande huu. Tunataka tuzungumzie kwenye upande wa Bongo Flava. Si alitoa tamko.
Maana yake ndio hiyo.
Kani Angela ameifanyia nini Bongo Flava?
Kuwahi kutokea.
Ameifanyia kwa sababu sema hapa burudani mashabiki wake wa Bongo Flava, na akasema anatoka huko.
Ndo muweke hivyo kwamba kuwahi kutokea?
Haimaanishi kwamba amepita au afanyi tena.
Kwani kuwahi kutokea yako ilikuwa ni kipaji bora kuwahi kutokea, si ndio?
Yeah.
Kwamba ni
Of course.
ambacho kimewahi kutokea nchini.
Of course, Tanzania kwenye muziki wa Bongo Flava
Kwamba aliongeza kitu.
Of course.
Aliongeza kitu.
ameongeza, of course.
Aliongeza.
Kitu gani?
Asi burudani kwa mashabiki wake ambao wanafuatilia muziki wa Bongo Flava.
Kwamba unahisi Angela hajaongeza chochote?
Mdomo koma. Tuendelee kaka.
Sema kama hajaongeza chochote pia wanasema
Yaani
Angela ni msanii mzuri, lakini ukisema kuwahi kutokea kumportray kwenye maveo hivyo bado hajaifanyia Bongo.
ni kwamba unataka kusema kwamba tunampa ukubwa ambao astahili, sio?
Angela bado hajafanyia chochote Bongo Flava. Bado hajafanyia chochote Bongo Flava.
Aliongeza idadi ya wasanii wa kike ambao ni wachache kwenye industry.
Yaani kiuhalisia kabisa, no hard feeling, no nini.
Kwamba
Bado hajafanyia chochote Bongo Flava Angela. Yaani yeye ni msanii ambaye tuko naye na tuna appreciate kila anachokifanya kwenye kazi kwa kutoa kazi, lakini sio kwamba ndo kaongeza kwamba yani Angela alikuja kuongezaga hiki.
hajafanya chochote. Sasa nyie ndio mnafanya watu wa kike kwenye muziki waendelee kupungua.
Hapana.
Sema kwa nini?
Ngoja kwanza. Ngoja twende taratibu.
Hicho kwa nini?
Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu hata hiki ambacho amekifanya kuna wapo wengi ambao wana deserve wanatamani kufanya na wajikifanya.
Sawa.
Wewe ulitaka Angela afanye nini ili aonekane kaifanyia kitu Bongo Flava?
Labda mimi sijaelewa ulichokiongea. Unajua unaposema kuwahi kutokea, unajua labda useme ni moja ya wanamuziki ambao tumekuwa nao Bongo kuwahi kutokea.
Kuwahi kutokea.
Unavyoanza kuongelea majina hapo, unaanza kuwazungumzia labda kina Lady Jaydee. Yaani unaongelea moja ya talanta, yani unasema kwamba ni huyu
Ni miongoni,
alionyesha njia kwenye sanaa, yani amefanya vitu shazi.
anyway, hiyo ya kuonyesha njia kwenye sanaa umeileta wewe.
Tuseme tu moja ya vijana ambao tuko nao. Yaani tuseme moja ya wasanii ambao tuko nao katika taifa.
Sasa hiyo kauli yako ya kwangu ni mmoja kati ya
Kwa sababu si
Ngoja kwanza.
wasanii ambao wana kipaji kikubwa na wameshawahi pia kufanya hivi, na sasa hivi ukihitaji reference
Mimi nataka tuende sawa na Rich. Angela angefanya nini angeonekana amefanyia kitu tasnia ya muziki Tanzania?
bado hajapata tuzo, bado hajaonekana kama ni msanii ambaye labda ni tishio katika taifa.
alitakiwa afanye nini?
Ni msanii ambaye tuko naye.
Wasanii wangapi ambao hawana tuzo lakini pia bado ni bora?
Tuzo Bi Kidude ashawahi kupata tuzo.
Hizo recognition zote hizo hajakuwa nazo bado.
Hizo za tuzo.
Bwana, jamani, msimpe ukubwa huo dada Angela bwana, msimfanyie hivyo bwana.
Inatakiwa afanye nini ili aonekane kwamba amefanya poa kwa upande wake?
Angela ni msanii mkali. And by the way, unajua ni rafiki yangu ujue. Na mara kadhaa namwambiaga bana kwenye muziki Angela bado una deni, hujafanyia chochote industry.
Usijitetee. Usijitetee sasa. Twende kwenye fact.
Ah, huo unamwambia eh? Basi kumbe familia.
Namwambiaga bado hujafanyia chochote industry. Yaani ukisema kwanza kupeana mavyeo ya namna hiyo kwa sababu tu unaimba, Tutakuja kusumbuana.
Ila mimi
Sentence yangu haijaisha. Ni vile tu umeikuta katikati.
Ehe, ulikuwa unasemaje? Basi malizia hapo, ndo umeleta utata.
The issue ni kwamba recognition yangu ni kwamba nitaka ni recognize kwamba kwenye vipaji vya kike ambavyo vimewahi kutokea na kuwaburudisha pia Watanzania ni yeye.
Ungesema hivyo. Ungesema hivyo. Yaani wewe umesema kwamba moja ya
Sentence yangu ilikuwa inaendelea
Kuwahi
wasanii kuwahi kutokea. Yaani kwamba umesema kwamba ameacha kufanya, sasa hivi amehamia kwenye gospel. That means kwamba kwenye Bongo Flava alifanya akamaliza yani. Kwa ndio maana nasema kuwahi kutokea.
kwa mujibu wake. Haimaanishi amefanya muda gani, lakini amemaliza na anahamia upande mwingine.
Bado. Yaani yeye ni kashift.
bado hajamaliza
Wewe hujaridhishwa.
Yeye ni kwa alichokifanya.
Kuna watu wameridhishwa, wewe hujaridhishwa.
Hajafanyia chochote Bongo Flava Angelina.
Kwa upande wako sasa.
Sio kwa upande wangu, kwa upande wa tasnia.
au kiuhalisia.
Mimi naongelea tasnia ujue, siongelei mimi Rich, naongelea tasnia.
Kwa hiyo anadaiwa, sio?
Alikuwa na mengi bado ya kuyafanya. Utafananisha alichokifanya Nandy au alichokifanya Zuchu, sijui alichokifanya.
Hatujafananisha.
Sasa basi Anjella bado alikuwa na deni kubwa sana kulifanya kwenye hii game.
Nimezungumza kwa upande wake.
Sawa, kwa hiyo huku alikutaka kuhamia anatakiwa afanye nini ili aonekane kafanyia kitu game?
Inabidi add vitu shazi. Yani by the way kwenye dini mimi sijui misingi ya dini alikuhamia huko ndo sijui sasa afanye nini.
Katika hivyo vitushazi tutajia hata viwili.
Ila kwenye upande wa Bongo Flava ndo vitu vyangu.
Kwenye vitushazi hapo.
Mimi kwenye Bongo Flava mwenzenu naijua.
Au tusubiri tu afanye hata gospel moja tujue kama anaweza kufanya chochote kitu, si ndio? Maana si bado hajarekodi hata moja, eh?
Uzuri na au ubaya wa gospel pia sio mziki wa kujudge wala kuwekea bwana hii noma hii sio noma.
Alright.
Gospel unaacha kwa sababu watu ila kwenye Bongo Flava huko sisi ndo tunaamua bwana, tunaona kwamba wewe fulani bado kuna vitu hajavifanya.
Hizo ni feelings za watu, mtu anawasilisha kile ambacho yuko nacho kiimani. Put some respect kwa Anjella pia kwa talent ambayo yuko nayo.
Tuna put some respect kwake kwa ile hali na mali alojitolea kwa ajili ya kuwepo kwenye muziki. Lakini uwepo wake kwenye muziki ndo tunachokiheshimu. Lakini kusema kwamba kuwahi kutokea,
Bas amewahi kutokea pia.
Mimi naomba nibaki na kuwahi kutokea.
Yeah, hata kupitia kwenye kuna
Yaani nitabaki hapo mpaka kwa sababu Anjella, kwa sababu
by the way, yupo hospitali sasa hivi. Tumuongelee vizuri kwa
tutakuja huko tunamaliza kabisa hii.
tutakuja hapo.
akipona tutadili naye vizuri.
Kwa sababu ukizungumza kuna mtoto wa kike yeyote ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava amesha kupita kwenye record label kama Konde Gang?
Hivi hivi. Mimi nabaki na kuwahi kutokea. Hakuna.
Haijawahi.
Wacha nibaki kwenye kuwahi kutokea kwa sababu pia ni binti.
Haijawahi kutokea. Sasa mmoja kati ya watu ambao amewahi kutokea kupita pale ni yeye pia.
Yeye.
Basi ungesema hivyo. Wewe ulikuwa unahusisha muziki. Unajua sasa hivi umeweza kuchepuka chepuka. Wewe ulikuwa unahusisha muziki. Ukiangalia Bongo Flava kwa ujumla, ukimwambia mtu kuwahi kutokea ujue awe amefanya kazi.
Mimi sijazungumzia, sentence yangu haikukamilika, umewahi katikati.
Si ndio sasa bora nimekusaidia usingefika
Subiri mambo yakamilike.
Unajua moja kati ya jinsia ambayo huwa inajichukulia poa, licha ya kwamba wana vipaji vikubwa na uwezo mkubwa, ni jinsia ya kike.
huko. Ndio.
Unaelewa, eh? Uthubutu wa Anjella kufanya muziki akiwa kwenye jinsia ile ambayo ina changamoto nyingi kwenye industry, of course ni kuwahi kutokea. Lakini pia moja kati ya watu ambao huwa, tulia Rich, nakupa fakti zangu. Moja ya watu ambao huwa wanaonaga wanatakiwa kuonewa huruma kutokana na madhaifu walionayo ni watu ambao wana matatizo pengine maradhi, ushanielewa, eh? Ama ulemavu, ushanifahamu. Lakini Anjella ni msanii ambaye licha ya kwamba anaumwa mguu wake since anaingia kwenye game alithubutu kufanya vitu vikubwa ama amethubutu kufanya vitu vikubwa. Kwa mimi acha nibaki na kuwahi kutokea kwa sababu licha ya changamoto za maisha ambayo anapitia, lakini alifanya muziki mkali sana na tulikuwa tuna enjoy muziki wake kila kuitwapo leo. Ushanielewa, eh? So mimi nabaki kwenye kuwahi kutokea. Keep it up Anjella, popote ambapo upo na sehemu ambayo umehamia pia endelea kupambania kwa sababu kuna vingi vya kujifunza kutoka kwa ama watoto kike ambao wanakutizama wewe.
Na wengi ambao talent yuko nayo wengi wao hawana pia.
Hawana. Sisi tunaelewana.
So inabidi aendelee ku feel proud.
Sasa tulikuwa tunasema
All the best.
Kuzungumzia masuala ya afya yake, kwa sababu kupitia Instagram alishare ujumbe ambao unaashiria kuweka chagizo kwa ajili ya kumchangia kwa ajili ya kupata matibabu.
for real.
Milioni 13 ndo aliweka pale kiwango, na akaachia, akasema kwamba hii ni kwa ajili ya matibabu yake ya mguu.
Of course.
Yeah. Sasa wengi wamekuwa wakiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu utaratibu umezoeleka, mtu akiweka sehemu ya kupata michango kama hivyo kutoka kwa watu mbalimbali, mashabiki na watu wengine, viongozi tofauti tofauti, maybe labda wa serikali, huwa wanaona mrejesho unakuja on time, kwamba leo nimetoa taarifa, labda kesho nitasema mkeka wangu hapa tumechangiwa milioni 5, bado milioni labda 10 au 8 zimesalia katika zile 13, lakini mpaka sasa hivi hola.
Hajatangaza kiasi. Si niliwaambia lakini
Yeah.
Jana pia ulisema.
kwamba inabidi aseme kimepatikana kiasi gani ambacho Watanzania wamechanga.
Yeah.
Sasa sisi tumejaribu kumcheki Anjella kutaka kujua nini ambacho kinaendelea. And bad luck enough ama good luck enough, wakati tunamcheki alikuwa yuko hospitali tayari amekwisha anza matibabu.
Yupo hospitali.
Kwanza amekwisha anza matibabu.
Ndio.
Hiyo ni habari njema sana, mimi nimeifurahia, ushanielewa, eh?
Kabisa, yeah.
Kwamba tayari ameshaanza matibabu, which is very good. Na tulikuwa nataka pia tuzungumze naye atupe mrejesho wa kila kitu ambacho kinaendelea. Of course ametujibu kwamba sasa hivi siwezi kufanya interview by the way kwa sababu Serikali imeingilia kati na amekwisha anza matibabu.
Jambo lipo kiserikali sasa hivi eh?
Jambo lipo kiserikali jamani, kwa ambao mlikuwa mnataka mrejesho, mrejesho ambao tuko nao sisi hapa. Tumemcheki Anjella, amesema kwamba sasa hivi hawezi kuzungumzia lolote kuhusiana na masuala ya michango na vitu kama hivyo hapo, kwa sababu jambo limechukuliwa na serikali, na uzuri ni kwamba sasa hivi amekwisha anza matibabu.
Mimi sitaka kuizungumzia pia mpaka pewe ruhusa na serikali.
Mpaka na amesema tusubiri mpaka wakinipa ruhusa. Kwa mimi nimefurahi kuona serikali,
Imeingilia kati.
Imeingilia kati.
sasa mkono mrefu wa serikali ndio huu pia.
Kwa watu waendelee kuchanga au waache?
Hatukuenda mbali kwa sababu yuko hospitali, tujataka kumuuliza mambo mengi kwa sababu amesema wewe ndio unatoa maoni kwamba watu waanze kuchanga.
Sasa serikali imeingilia kati. Si ndo nakuuliza, yani si ndo nawauliza ndugu zangu.
Tusubiri atoke hospitali kwanza.
Hapo pia kwenye kuchanga inategemea na moyo wako pia.
Unaweza
Kwa sababu anapitia changamoto. Hey, anapitia changamoto pia Anjella.
moyo.
Inategemea na moyo wako na imani yako pia.
Kwa sababu unaweza kumchangia akapata ya supu. Kwa sababu zile dawa ni kali.
Si mwezi mfungo mtukufu.
Akiwa anapata matibabu kwa anakula vizuri inakuwa na make sense. So yuko hospitali jamani, serikali imeingilia kati na matibabu amekwisha anza. Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo na serikali yetu tukufu kabisa ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunashukuru kwa kile ambacho mmekifanya.
Swala la michango wanangu wataamua wenyewe waendelee au vipi?
Ndio inategemea na moyo pia amemaliza. Inategemea na moyo.
Ukudekeza kama mtu na kwenye yale mashindano ya kina Madam Rita yale sinaua mtu.
Tunachukua zile hela zao milioni kadhaa.
Sawa.
Tunachukua.
Bana Eris Mzava tuko naye tena baada ya kutema cheche, baada ya kuwasha moto kupitia Planet Bongo ameenda viral sana. Of course tukiwaambiaga hili ni chimbo kubwa la kiburudani nchini, mwe mnaelewa. Ukinena kwa lugha hapa basi ujue umeenda mjini.
Niwape tu taarifa ya kwamba afanye tena interview. Ukitaka kupata reference, rejea interview pale.
Nenda YouTube ya East Africa Radio.
Waingie YouTube, waingie YouTube.
Sisi ndo kiwanda, kazi kazi, hatuna udwanzi.
Haina uduaji.
Wamemwattack sana mchizi kusema yeye ni nani, atazungumzie mambo ya record label. Yuko pale ana sababu, si tunaelewana, yuko pale kwa sababu za maana kabisa, na mpaka mtu anapata hiyo nguvu ya kuzungumza, na maana ni mtu muhimu kwenye record label. Jamani, tusichukuliane poa eti kwa sababu yeye mpiga picha mnahisi ndo asizungumze chochote, kwani sio kazi ile?
Ana power, eh?
Ni kazi.
Sasa watu mnataka nini? Sasa sisi tunaachana na hayo. We have Eris Mzava hapa, tuambie mara baada ya kutokea hayo ambayo yametokea, mara baada ya sisi kumfanyia interview moja kubwa sana international, yepi alikuwa mapokeo ama reaction ya Rayvanny, kwa sababu yuko pale.
Bwana Vanny Boy.
Sasa Eris Mzava anatuambia Rayvanny Boy alireact vipi mara baada ya ile interview kubwa sana kuwahi kutokea.
Siko wamemfukuza next level naye.
Wamemfukuza kazi. Impossible.
Esi Mzava unasemaje?
Inawezekana, eh?
Eti Mzava.
Hapana, mimi na Ray toka nitoke kwenye interview hatujazungumza chochote. Mimi tu zaidi nilimwambia tumetoka kufanya interview tu, mwanangu akasema poa, hamna shida. Hivyo nadhani hata mwenye masuala ya Macvoice atakuwa labda kama kampuni sasa hapo watakaa labda watakuwa wanafuatilia kama wao. Unajua mimi nina mambo yangu mengine, kwa hapo sijajua mali ya chini yoyote iliyotokea. Hapana, hajamind wala mimi angekuwa nimemind angeniambia. Mimi sijaongea, na ndio maana hata pale kwenye interview kama mtakisikia vizuri, sikuongea kama mimi msemaji wa Next Level. Mimi naongea kama Macvoice, kama brother wangu, yaani mtu ambaye nilikuwa mimi naishi naye. Kwa hiyo lazima mtu kiniuliza kama nijibu, sikuongea kama oh Macvoice. Mimi kama mimi Macvoice, kwa mimi mwenyewe nyumbani kwangu hapa sijamuona miezi hiyo nilioitaja kwenye interview hapo.
Haya ndo mambo ya kwenye tasnia haya. Sasa ile jambo lako liko umeongelea kuhusu Anjella, ndo tuseme labda sasa hivi tuseme eti Mac Voice moja ya msanii kuwahi kutokea au ambaye amewahi kutokea. Kwa kipi alichofanya?
Mac Voice naye pia utaki.
Sasa hapo imeingiaje tena?
Bado. Asi ndo nimekutolea mfano wa ile swala lako.
Nani, mimi au?
Mfano mwingine
Ulipokuwa unampa vyeo mtu ambavyo hana, kule ni kumuonea, ni kumkosea kwa sababu spiritually, nisikilize kwa makini brother.
Mtu tupatie kwamba tunamwonea Anjella? Yaani tunamkosea tena Anjella?
spiritually.
Nisikilize kabla sijaanza au unga niwaache.
Amesema spiritually au
Kabla sija nitaka
Mzee atutisha wewe kiimani.
spiritually kiroho, kiimani, si kiimani, eka Kiswahili
ndio nitaka nianze nikuelezea.
Kiroho, kiimani.
kiroho.
Basi sawa, kiroho matarajio ambayo anakuwa nayo mtu mwenyewe ukiyaingilia wewe na kumpa matarajio ambayo uko nayo wewe ni kumkosea na kumsababishia ateseke mwenyewe. Na hicho ndo kinawapelekea wasanii wengi wanakuwa wanateseka kwenye maisha yao, kwa sababu wameshawaaminisha mashabiki zao kiroho na kimwili na kimacho kwamba Pure Magic Star na hela yule jamaa anapushi mandinga analala kwenye gorofa 8.
Sasa hivyo unajua kwamba yeah.
Sasa iko kitu nisikilize. Sasa iko kitu yeye akishaona kwamba mashabiki zake ndo wameamua hivyo, popote anapotaka kukutana na mashabiki zake anatakiwa auvae ule uhalisia wa kuamka kwenye gorofa 8, kuendesha gari kubwa, gari la hela nyingi, kuwa na mabouncer, kuwa na manini.
Ndio.
Hiyo anataka aivae kuwaonyesha mashabiki zake. Sasa kile ni kitu ambacho Kiroho kinakuwa kinawaumiza wao, kwa sababu anaweza kama amepoa bunju, anajiuliza sasa mwanangu leo ndo naondokaje sasa, chuma sina. Sijui unaelewa. Kwa hiyo ile hiyo issue ya kuwa unampelekea matarajio mtu ni tofauti na yeye anapokuwa. Mimi kuna wana wananichekija DM, wananiambiaga mwanangu wewe cheni zako chache kweli. Kuna mwana ashanicheki Facebook akanambia wa nunua cheni nyingine. Nikamwambia tajiri, unajua cheni bei yake? Cheni hamna mtu anatoa milioni 2, milioni 3. Sasa mimi ninunue, yani cheni niwe nazo 4, milioni 6 kwa ajili ya kuvaa cheni tu.
Cheni moja.
Ha.
Umeona wewe ulichokifanya hapo?
Kwa kipi nilichoona?
Kwa hiyo wasipewe inspiration kwa ajili ya kuachieve hayo matarajio ambayo pia yanatakiwa hivyo.
Yani mapokeo ndo yanaharibuki kila kitu.
Na hiyo inategemea na mtu husika anayepokea vipi.
Yani wewe unaweza kuongea hivyo kwa roho nzuri tu kwamba kuwahi kutokea. Yeye akalipokea kama ujue mimi hatari, ujue nishafanya mabalaa kwenye nchi hii.
Sasa shida ndio inaanzia hapo.
Hapo kwa sababu mapokeo ndo yanafelisha michongo mingi. Ndio anakwambia kiroho ile unachomnenea mtu yeye anakichukua kama kazi.
Sisi kuwanenea mazuri.
Ndio kazi ya Planet Bongo pia.
Mimi nafikiri wewe wanasema tu mimi nafikiri wewe wanasema I receive. Amen. Unajua wewe wanasema hivyo kwa sababu kwani kuna shida?
Shida iko.
Mimi nikikwambia wewe una gari na hauna, sema tu I receive, pambana pata gari.
Wasanii wanapitia vitu vingi, tunafahamu kwamba wasanii wanapitia vitu vingi sana.
Kwa sababu sisi mpaka mtu anakuambia hivyo ina maana anatamani uwe na gari. Hajakuonea roho mbaya, ushanielewa? Hajakuchukia, anakunenea mema. Semeni tu amen kuliko kuishi maisha ambayo sio yenu sometimes.
Siku zote ukinenewa mema unayachukua. Watu wanasemaga kabisa, mtu akikwambia, hata Fid Q ashaye kuimba kwenye ngoma yake alisema kwamba mtu akikuita we mjinga na ukareact unamuonesha kwamba wewe kweli ni mjinga.
Of course.
Ila usiporeact unapotezea tu, unajua inaisha. Lakini kiubinadamu huwezi ukaniita mjinga afu mimi sio mjinga afu nikauchuna eti nikaushe tu, yani kivipi yani?
Alafu na hii ya kusema ukweli ndio unaouma.
Nakaushaje yani? Yani bwana pia nakwambia tu wewe mjinga ni yani unakaushaje yani? Lazima pachimbike.
Ni kuonyesha ujinga wako.
Kukaa kimya pia ni jibu la mjinga.
Sasa sio kila kitu cha kukalia kimya ndugu zangu.
Kwamba wewe umwachie Mungu.
Esi ameumba kwa mfano wake.
Unamaliza, sio?
Mimi nategemeana na
Ndio maana tukawa tuna characters tofauti tofauti pia.
Of course.
By the way, mimi nataka nizungumze kitu kuhusiana na wasanii. Wasanii wanapitia mambo mengi sana ambayo mashabiki pengine wanapoona pale kwenye spotlight pale Instagram, sijui wapi huko ma ex na sehemu zingine, wanahisi kama the way ambavyo ukubwa yuko nao msanii au vile ambavyo wanamuona ndio maisha yake pia yanaenda hivyo.
absolutely.
Watu wanapitia struggle nyingi sana ambayo hata siku akiamua kuyazungumza mmoja mmoja, hata kwenye hizi record label ambazo tunazizungumza sasa hivi, wanapitia mengi, ila ukipata kusikia wanayozungumza kuhusiana na kila wanachokipitia, sometimes utawaonea huruma. That's why sisi tuko kama Planet Bongo kuwapa motisha au kuwapa ile value ya kile ambacho wanakifanya kwa ajili ya kuuplift maisha yao pia kisanaa, ili katika maisha ya kawaida waweze kuendana na ule uhalisia ambao watu wanaona.
Of course, yeah.
Mimi sidhani kama shida ni mashabiki.
Shida nini?
Shida ni nani?
Ni wasanii wenyewe. Kwa sababu shabiki hawezi kuwaza kama Februari una gari wakati hujamletea hizo blogging zako za hivyo.
Kwamba nina magari na nini.
Kwa sababu muziki wa Bongo Flava wasanii wengi wamekuwa wana mivimbo fulani hivi. Kuna uvimbaji fulani wanauleta ule ambao wanatuonyesha kwamba wao ni matajiri.
Wanamuonyesha nani? Shabiki au nani?
Wanatuonyesha mashabiki kwamba mimi tajiri, mimi naiti sasa hivi kudada deki nitakuja na mgari, mna nini, na nyumba kali, nimepiga picha kwanza Instagram zao ukienda kila mtu hakuna gari kupiga picha akiwa kijijini.
Sema.
Muda wote yupo kwenye ndege, sijui yupo kwenye anakula bata, sijui anafanya nini. Kwa shabiki ambaye yeye akikaa mtaani kwake anakutana na wanae, anaona kabisa kwamba au jamaa kajipata.
Lakini
Muda wote yupo kwenye magari, ana ulinzi mkali, sijui ana nini, sijui ni nini. Kwa mtu anaamini kwamba Pure Magic anayo hela, tajiri.
Alafu unajua wewe unashiriki, unajua kuwafanya wasanii waishi hivyo kwa sababu unasemaga mambo ya branding, unavaje vibaya, nini nini.
Sasa branding siku zote unajikuna panapowasha.
Brand.
Kama unajiona branding ya sasa, wao wanakaga branding wanavuka viwango vyao, kwa sababu huwezi kufanya branding yetu unaenda kula msosi wa 300,000 wakati unajua kabisa wewe papato papato 20,000.
Hapo unapopafikia. Kwa maana kwamba yule 300,000 wanatoa.
Si wanajua wanapambana kwa sababu kuna muda wanajinyima ili kuwafurahisha mashabiki zao. Sasa ndipo ambapo balaa linaanza. Shabiki anapokea. Sasa leo umemuonesha unakula msosi wa 300,000, kesho kila wa buku mbili tu anakumind, mwanetu vipi ameshuka huyu.
Shida.
Sijui unanielewa? Hapo ndo balaa linapoanziaga.
Kwa hiyo aache ku fake life.
Wasanii wao ndo wanawafanya mashabiki wawapokee. Shabiki akishakupokea vile ambavyo umejileta wewe, ndivyo ambavyo mambo yanabadilika. Kwa sababu mtu anaamini akisainiwa WCB Wasafi, msanii ukishaenda tu WCB Wasafi anajua ni utakuwa na gari, utakuwa na nyumba, wewe ni star, mabouncer. Ukienda next level anajua utakuwa na gari, una nyumba, una ndio maana Eris Mzava alipokuja hapa, moja kitu kimewachanganya, kimewavuruga watu ni
Naomba nikuulize swali moja.
Na kuwashtushe.
kuona kwamba kumbe msanii Mac Voice alikuwa anakaa kwa Eris Mzava, kwa sababu anaamini kwamba Ukienda Next Level au ukiwa WCB au ukiwa Konde Gang au ukiwa kwenye lebo gani kubwa kubwa, maanake wewe tayari maisha yako yameshabadilika kuanzia utajiri, the way ambavyo unaonekana, looking, hata hiyo ya Mac Voice kuonekana anafanya chakato chaka, watu wengi imewashangaza location kwa sababu wameona kama Next Level.
Accommodation zote unazipata, si ndio?
Unajua wamechukulia ukubwa wa lebo ambao yuko naye ndo wamemvalisha yeye kwamba sasa bosi wake usi anapiga mashow kwenye ma MTV huko, huyu huko anafanya nini?
Wale next level.
Sijui unaelewa hiyo kitu, which is wasanii wao ndo wanatengeneza hiyo standard za michongo yao.
Utakuelewa?
Kwa hiyo shabiki akishazichukua mazima ndo anauvaa ule ule uhusika.
Swali moja kwako. Acha tuwasaidie wasanii pia kupitia mfano haya ambao tuko nao wewe hapo. Umesema kuna mtu amekufuata FB pale, sio?
Kamwambia nunua cheni nyingine, ongeza cheni.
Amekwambia nunua
Lakini wewe umefanyaje?
na wewe ndio umemtambulisha hivyo. Afu wewe ukajibu nini?
Na nilimjibu.
Kimoyo moyo?
Asoke moyo, mimi nilimjibu pale pale.
Ulimwambiaje?
Yule mwana hata mkitaka message nawaonyesha.
Cheni moja.
Ah no, tujibu kwa kuokoa muda.
Tusimulie tu cheni moja.
Nilimwambiaje? Nilimwambia mkubwa, cheni moja ni milioni 2. Hizi unazonionaga mimi nimevaa ninazo 2. Manake amna mimi inaweza kama imenitoka zaidi ya milioni 4 kwa ajili ya cheni tu. Sasa nikisema niongeze nyingine kaka, nitaivaa, utakuja kutaka nivae nyingine tena. Kwa hiyo mimi nitakuwa kila mwezi natakiwa kuwa nanunua cheni milioni 2 milioni 2. Huo utajiri sina kaka.
Haya, hatutawafikisha kila kitu.
Kwa huo mfano, kwa wasanii ambao ndio wamekuja na hiyo image kwa shabiki, unahitaji amportray vipi kwa mfano ambao umekuta yeye?
Kwa shabiki.
Cha kwanza msanii anatakiwa kumuonesha shabiki yake kwamba sikia mkubwa, mimi kama msanii napoweza kujikuna ndo hapa.
Kwamba amfuate shabiki moja moja amwambie kwamba mimi na
Anamuonyesha kwa njia gani?
Si unaonyesha.
Ehe, hata kwa njia ipi? Kwa njia ipi? Yaani apige picha kwenye geto
Ni wangapi ambao wanaweza kutafsiri
Si lifestyle tu.
lake la Bunju hilo hilo.
kwa kutumia kitu gani?
Lifestyle.
Anaweza kamuonyesha kwa kutumia kitu gani?
Kwa maana kwamba hana gari, aonyeshe anavyopanda boda boda.
Nisikilizeni, nyinyi naona kama mmetumwa hivi.